Tutaangalia habari za hasira ambayo kimsingi tunapaswa kuishinda ndani yetu isiendelee kututawala wala kutuongoza. Ukitawaliwa na hasira sana utajikuta umeharibu mambo mengi sana. Tunaposema hasira, hasira ni hisia inayoweza kuepukika. Hisia hii hutokana na mawazo hasi. Narudia tena hapo, hutokana na mawazo hasi juu ya kitu ulichofanyiwa, mtu aliyekufanyia au hali fulani iliyotokea kwako. Mawazo hasi. Mimi nikipita karibu na huyu mama nikamkanyaga, akiwa na mawazo hasi juu ya lile tendo la kukanyagwa mguu, atapata hasira. Lakini akiwa na mawazo chanya, unaweza ukakuta yeye mwenyewe ndio ananiambia mimi, ah, pole baba. Ndani ya moyo wake ameiacha iondoke, lakini mwingine atainuka nalo. Bwana asifiwe. Maamuzi yote yako ndani yako. Ukiweka tu hisia hasi juu ya ulilotendewa, hata kama ni baya, utajikuta linakusumbua. Wakati ninafundisha somo la shukrani kwenye mtandao wa WhatsApp jana, nimeandikiwa ushuhuda mrefu sana na dada mmoja. Ameniandikia, ameniambia kwamba namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hili somo, linanitia nguvu. Nikamuuliza nini kimekupata? Akaniambia niliachwa peke yangu na mume wangu nikiwa na watoto wawili, na wakati huo ameniachia madeni ya kutosha. Sio kwamba amekufa, ameamua tu kuondoka nyumbani, maisha yamekuwa magumu, kaenda kuamua kutafuta maisha mengine huko peke yake kivyake. Kwa hiyo kaacha mama huyu na watoto wawili. Yule mama anasema nilichukua wale watoto, hatuna chakula ndani, nikawaweka mezani tunapowekaga chakula, nikaanza kumshukuru Mungu. Anasema nilianza kumwambia Mungu asante tangu siku niliyoshika mimba, alivyonivusha kwenye leba, nikimshukuru Mungu namna alivyowatunza watoto walipokuwa wanaumwa, walipokuwa wanafanya. Anasema baada ya yale maombi ya shukrani, mchungaji, huwezi kuamini mimi sio yule. Ninaitwa kwenye kazi ambazo hata sijasomea. Bwana asifiwe. Haleluya. Hisia ulionayo juu ya ulilofanyiwa inaweza ikakufanya uwe na hasira, kama hisia hiyo itakuwa ni hasi. Kwa sababu kama umeachwa, manake si ungeanza kulia, ulalamike. Hasira inakupanda ndani, utafika mahali hata watoto wenyewe utawaumiza. Utaanza kuwapiga ovyo, kuambia baba yenu ameniacha, mko tu nyie hapa. Tengeneza hisia chanya katika kila jambo unalotendewa ili kuikomesha hasira ndani yako. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Mmenielewa vizuri hapo? Tumesema hasira ni hisia inayoweza kuepukika. Hisia hii hutokana na mawazo hasi juu ya kitu ulichofanyiwa, mtu aliyekufanyia, au hali fulani iliyotokea kwako. Twende taratibu tuangalie aya za Biblia. Yakobo 1:20. Yakobo 1:20. Anasema, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Yaani mimi kuona kwangu hasira hakutanisaidia kutenda haki ya Mungu. Na nimeumbwa ili nitende haki ya Mungu, niyatimize mapenzi ya Mungu. Kama nitaona hasira, kamwe sitatenda haki ya Mungu. Kwa hiyo lazima nianze kushughulika na hiki kitu kwa haraka, kwa sababu hakinisaidii kabisa kutenda haki ya Mungu. Kuna mahali uliona hasira ukapiga mtoto wako vibaya mpaka akaumia. Habari ngapi umezisikia mtoto ameiba shilingi 1000 amechomwa mikono? Nini? Hasira. Mtoto amevunja simu, angalia kipigo anachopigwa. Siku zote hasira haitendi haki ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mke wangu alijikusanya akanunua kasimu kake kazuri anakokapenda. Akiwa anafua, mtoto akachota maji kwenye sado, alafu akachukua simu ya mama yake na yeye anaendelea kufua. Mama anaendelea kufua nguo, mtoto anaendelea kufua simu. Mama hajui kinachoendelea kwenye sado. Baada ya dakika kadhaa kupita, mtoto amechukua simu, anamwambia mama, tayari nianikie. Nilipoelezwa habari hizo, cha kwanza niliuliza, hujapiga mtoto? Akaniambia hata nguvu ya kupiga nilikuwa nayo. Unaweza kuona hasira ukapiga ukapiga, lakini ya kupasa uikomeshe hasira. Sio kwamba hautaona hasira, utaiona hasira. Biblia inatuambia komesha, jua lisichwe bado iko ndani.
Hakikisha imeondoka, hujalala nayo, kwa sababu ni sumu ndani ya mwili wako. Jina la Bwana lihimidiwe. Ukiingia tu kwenye daladala, mazingira yanakupa hasira. Hata sisi tuna nafuu. Ukienda kwenye miji kama Dar es Salaam ni hatari zaidi. Sasa hivi kidogo kunaweza kuwa kumeachia, kama ndivyo ilivyo. Sijakaa huko muda mrefu, lakini zamani unaweza kuingia kwenye daladala, huko kwenye daladala miguu haijagusa chini na juu hujajishikilia. Jinsi mlivyojazana, unaelea tu hapo katikati ya watu. Sasa mazingira kama hayo yanakutia hasira. Huku kwetu vifodi vyetu vidogo, mama na heshima yako umeenda umekaa, kale kasiti kambele kanaangaliana na hivi, anaingia mtu hana hata habari, anakupitia tu kwenye miguu, anakusukuma ovyo. Hasira inaingia ndani. Ulipokuta kiatu chako vizuri, jamaa kaja kakanyaga. Bwana asifiwe. Haleluya. Umedeki vizuri ndani, ndio unapumzika tu hivi, anakuja shemeji huyo na tope ti ti ti. Jamani, mbona unapita bila kudeki? She, si utadeki tena? Unapata hasira, haitakusaidia kutenda haki. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwangalia Daudi, Zaburi 37 aya ya 8. Zaburi 37 aya ya 8. Huyu ni moja kati ya watu waliochokozwa sana na adui. Adui amemchokoza mara nyingi mara nyingi kwenye maisha, lakini anafika mahali anaona kwamba ile hasira aliyowahi kuiweka moyoni mwake haikumsaidia kufanya jambo lolote. Anasema ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Kwa hiyo inapokuja ndani yako, uwe na akili ya kwamba nimepata hasira, ninatakiwa kuikomesha. Usije ukachukua maamuzi ukiwa na hasira. Watu wameua kwa sababu ya hasira walionayo. Watu wameumiza na kusababisha vidonda visivyoweza kupotea kwa sababu ya hasira walionayo. Ikomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike. Mwisho wa mambo hayo matatu ni kutenda mabaya. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuiatamia hiyo hasira huku ndani. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haya, twende taratibu tuangalie Ayubu sura ya 5 aya ya 20. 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 Anasema, kwani hasira humuua mtu mpumbavu na uwivu humuua mjinga. Yaani hasira si tu inakusaidia kutenda mabaya, lakini pia inakusaidia kufa mapema. Inakupunguzia muda. Na ndio maana mnauliza kwa nini wanaume wanakufa mapema, kwa sababu ndio wenye hasira kali zaidi. Sasa ukimwacha aendelee kukaa nayo hivyo, mimi na kuwa na mwanangu tunaenda. Sasa kuna vitu unaona kabisa anakuwa na hasira akifanyiwa tangu kadogo. Namwambia we, hasira ni mbaya, hasira ni mbaya. Sasa imefika mahali hata akiona na mimi nina hasira anasema baba, baba, hasira ni mbaya. Kwa hiyo tunaponyana wote nyumbani. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuishi hivyo, tusiruhusu ikamaliza utu wetu. Na unajua kabisa namna ambavyo huwa unaumia huko ndani hasira ikiwepo, na inakuzuilia mambo mengi. Hapa kufa sio kimwili tu, lakini hata kufa kwa vitu. Kuna biashara za watu zimekufa kwa sababu wana hasira ndani. Ukiingia tu ofisini, kila mtu amekaa kimya. Hata kuna jambo linataka kuharibika, wanaogopa kukuambia, kwa sababu wanajua wakikusogeleaga tu una hasira kali. Kwa hiyo wanajua kabisa pale huyu anaenda kuanguka, wanarudi nyuma. Mwacheni, asikiagi. Ukimwambia anakuwa mkali. Hasira inakufanya uende shimoni taratibu. Wangalikuambia Bwana hivi, Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya, haleluya. Baba mmoja mtoto wake aliharibiwa kwa sababu hakuwa anasikiliza.
Mtoto anatendewa vitu vibaya shuleni, akirudi nyumbani anataka kumweleza baba, baba, kaa kimya bwana, najua we ni msumbufu sana shuleni. Mtoto anaondoka, anarudi taratibu. Kesho anarudi, anajaribu tena kumwendea baba, hebu toka toka toka, si unaona anafanya kazi. Mtoto anaondoka, anarudi. Mwaka unaisha, mtoto anaendelea kuumizwa tu, anaendelea kuumizwa mpaka siku analazwa, ndio baba anashika kichwa. Hasira haitakusaidia, lazima uikomeshe mapema, mapema mno. Wengi wetu tumekosa vitu vya msingi kwa sababu tuna hasira ndani. Kazi haziendi vizuri. Kuna watu wanaogopa hata kuja kufanya biashara na wewe kwa sababu wanajua wewe ni mtu wa hasira. Na kama wamesoma Mithali 24:22, ujue watajitenga na wewe. Anasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu mwenye ghadhabu nyingi. Suleimani anapoandika Mithali anatuandikia mithali hiyo. Anasema hivi, kamwe usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Kwa hiyo mtu anayefahamu ili akisha kuona una hasira anajitenga na wewe. Wewe ndio unapata hasara, maana ungefaidi jambo kutoka kwake lakini huwezi kulipata. Kuna watu wengine hasira inakaa mpaka inaonekana kabisa usoni. Nilienda kwenye mji wa ugeni wakati fulani, na mama mmoja amekuja anahitaji la maombi. Wakati namtazama usoni, naona hiyo hasira usoni. Nikamwambia tutaomba hili uliloleta, lakini huko ofisini hawakulalamiki kwamba una hasira sana. Akashtuka kidogo, akasema, yani nikishaingia ofisini hakuna mtu anasemaga na mimi, wanasema mimi ni mkali sana. Nikamwambia ndio, inaonekana mpaka usoni. Maana yake amekaa nayo miaka mingi. Si unajua kuna watu ukimwangalia tu usoni hata usikii kumsogelea, namna alivyokaa. Sio kwamba ana sura ngumu, hapana, lakini namna alivyohatamia mambo ndani yake inaanza kuumba mpaka muonekano wa nje. Siku zote ukitaka ufanikiwe, usiende na mtu mwenye hasira, usiende na mtu mwenye ghadhabu. Wadada huwa wananishangaa, akija mchungaji na mchumba wangu hivi na hivi, lakini ananipiga. Nikamwambia umeanza kupigwa leo? Tafuta mwingine. Ah, si unajua atajifunza tukiingia kwenye ndoa. Nikamwambia kamuulize Mungu akuhakikishie kwamba hiyo ndoa ni ya kiinjilisti, unaenda kufanya uinjilisti wa kumfanya huyu mtu aokoke. Kama hajakwambia kaa pembeni. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Haleluya. Ayubu 36:13, 14. Ayubu 36:13, 14. Ayubu 36:13, 14. Anasema, lakini hao wasiomcha Mungu mioyoni hujiwekea hasira, hawalilii msaada hapo awafungapo. Yaani watu wasiomcha Mungu wao hulundika hiyo hasira mioyoni, wanajiwekea hiyo hasira huko ndani. Alafu anasema wao hufa wakali vijana, na uhai wao huangamia katikati ya wachafu. Tunajiuliza, mbona wanakufa vijana wadogo? Ndani wameweka nini? Hawamchi Mungu, wamejaza hasira. Hawamchi Mungu, wamejaza hasira. Inatupelekea kupoteza watu ambao wangekuwa ni msaada katika jamii, lakini shetani anawachokoza taratibu, anawachokoza taratibu, wanaanza kujaza hasira, wanaanza kujaza hasira huko ndani, wanajaza hasira huko ndani. Matokeo yake ni kifo. Mithali 29:11. Mithali 29:11. Mithali 29:11. Anasema mpumbavu huidhihirisha hasira yake yote, bali mwenye hekima huizuia na kuituliza. Sio kwamba hataona, lakini kwa sababu anayo hekima anajizuia ile ghadhabu, anaituliza. Nilisoma na kijana mmoja Yeye hasira yake akiipata, ukimchokoza hivi ataondoka mbio, anaenda mahali, anainama hapo, anapiga magoti, analia kwa nguvu, akiinuka ana smile. Kila wakimkwaza huyo anakimbia, anaenda. Akirudi huku, yani hata kama ulimfanyia kitu gani, hana muda tena na wewe. Sisi tunataka kuiweka, tunaibebea hapa. Unasema hata nikoma, lazima nimuonyeshe. Unalala usiku unayo, lazima, lazima nimuonyeshe, haiwezekani. Usiku unakosa hata usingizi kwa sababu kuna jambo umelibeba kwa hasira. Biblia inasema mwenye hekima huizuia na kuituliza. Je, sisi tutaonekana ni wenye hekima kuizuia na kuituliza? Bwana asifiwe. Haleluya. Wakolosai 3:8-17. Natamani Mungu ajitwalie watu ambao watakuwa na uwezo wa kuituliza na kuizuia hasira. Wakolosai sura ya 3 aya ya 8 hadi ya 17. Anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi ya vinywani mwenu. Kwa hiyo anapotuambia mambo ya kuweka mbali, yawekeni mbali nanyi haya yote, na hasira nayo ipo, tuiweke mbali, tusiruhusu ikae ndani yetu, tuitenge iwe mbali. Anasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Agano Jipya linachofanya ni kutuondolea utu wa kale unaoweza kubeba hasira usioweza kuiachia, na kutuvika utu upya kwa njia ya Roho Mtakatifu ambao uko tayari kuiacha hasira na kushikamana na upendo. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Na ndio maana kwenye Agano Jipya tuna tunda la Roho ambalo ndani yake lina nutrients nyingi. Humo ndani kuna furaha, kuna utu wema, kuna upendo, kuna upole, kuna kiasi. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Lote hilo ni tunda moja, ukilipata ndani linakuwa na hivyo vitu vinatakiwa kuzaliwa ndani yako. Ndio maana anasema tumevua kabisa utu wa kale. Shida yetu ni nini? Ni kwamba hatuelewi kwamba tumevua utu wa kale, tunaendelea kushikamana nao utu wa kale kama ni wa kwetu, kumbe tumeisha uacha. Usiurudie ule utu wa kale, umeuacha kule. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyewaumba. Maana yake sisi tufananishwe na yeye mwenyewe, sio tena tuishi tofauti na yeye aliyetuumba. Anasema hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Hakuna Mmasai aseme sisi Wamasai tunakuaga na hasira sana. Hakuna Mmeru aseme sisi ni Wameru tunakuaga na hasira hivi hivi tangu kuzaliwa. Myunani wala Myahudi, wote wakimkubali Kristo wanavikwa utu upya. Hakuna kusema mimi ni Mkuria, kule kwetu ndivyo tulivyo. Utu upya. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hakuna kusema mimi ni Msukuma, ndivyo tulivyo, tumesha kunywa damu ya ng'ombe nyingi. Utu upya ndani ya Kristo. Jina la Bwana lihimidiwe. Ukikubali kufanywa upya, unatengenezwa na kubadilishwa, unafanywa kuwa wa tofauti kabisa. Nilipanga nyumba fulani wakati fulani, na yule mama alikuwa akija kuniuliza, mchungaji, umemfanya nini huyu baba? Mbona naona mabadiliko sana? Alikuwa akirudi na hasira zake, anachukua pesa zangu kwenye pochi, anaenda kulewa. Lakini leo ananiambia anataka kufanya kazi zake mwenyewe. Wababa mko hapa, msitese hawa mama. Yule baba alikuwa ni hatari sana, kwa sababu anarudi anakaa, anaangalia mama watu anafanya kazi, wana watoto kama 6 hivi. Mama anafanya kazi hujapata kuona. Baba ametulia, anasema, wewe ulienda kwa daktari ukaambiwa ufanye kazi sana, jasho itoke nyingi. Na mimi nilienda kwa daktari nikaambiwa nisiiname hata hivi, hii mifupa.
Alafu mama wa watu akivuna, mama ameenda mahali, baba anafungua ghala, anauza gunia mbili, anaenda kulewa. Sasa nilipokaa naye tunapiga tu stori za kawaida, naingia kwenye maisha yake, kwani huwezi kufanya hivi, mbona una eneo la kutosha, huwezi fanya hiki, huwezi fanya hiki. Baadaye akawa na yeye taikuni hapo, mfugaji wa kuku mkubwa, incubator mbili za mayai 560, 560. Kwa hiyo hata kama na ulevi wake anatoa kwenye pochi yake, hasumbui tena mama wa watu. Mama anaweza kumudu familia. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Hakikisha unabadilishwa ndani. Usiangalie kabila yako, shikamana na Kristo. Ukiyashika ya ukabila yatakuua tu, wala sio mazuri, hayafai. Jina la Bwana lihimidiwe. Ili kuiondoa hasira, unapaswa kufanya yafuatayo. Ili uiondoe hasira, ili uikomeshe hasira, ili usiwe mtu wa hasira. Usichukue umiliki wa vitu, mwachie mmiliki avimiliki. Usichukue umiliki wa vitu, mwachie mmiliki avimiliki. Vitu vyote ni mali ya Bwana, mpe vitu vyake. Ukitaka gari ikuchanganye, ifanye ya kwako. Itaguswa kidogo tu, pa! Sikiliza kelele utakayopiga barabarani. Kapasi kidogo tu, hata rangi haijachubuka, ni mahali pa kwenda kupukuta tu. Sikiliza kelele utakayopiga. Siku moja kwenye barabara yetu hii, niko na gari, tena naendesha gari ya mtu. Nimesimama mbele yangu kuna gari, huyo wa nyuma alivyokuja akaja kabisa. Ti. Akaipaki hapo hapo nyuma. Ameshuka anatetemeka mpaka unamuonea huruma. Yaani anatetemeka kabisa, jasho inamtoka. Nikamshika bega nikamwambia pole sana. Ingia kwenye gari, irudishe nyuma, tuendelee na safari. Akabaki ameduaa tu. Nikamwambia ingia kwenye gari, rudisha gari nyuma. Aliporudisha nyuma, hizi za mbele zimetoka na mimi huyo nikaenda. Mwinjilisti, mbona niangalia vizuri? Angekuwa mtu mwingine, oh, patashimbika siku hiyo. Kuna mambo mengine ili wewe uwe na amani, yaachie. Mtu akikuumiza, wai wewe kumwambia pole, itakuponya zaidi. Utaondokana na hasira. Usichukue umiliki wa vitu vyote ulivyo navyo, ni mali ya Bwana. Mpe mwenyewe avimiliki. Utaona ukipata shida. Ni kama Ayubu. Ujue alikuwa na watoto 10 na wote walipokufa asubuhi moja, akamwambia Mungu, ulitoa, umetwaa, jina lako libarikiwe. Afya aliyokuwa nayo imepigwa, anamwambia Mungu, jina lako lihimidiwe. Ng'ombe aliyokuwa nao wamechukuliwa wote, madume ya ng'ombe 1000. Anasema Yesu utukuzwe. Mimi na wewe tunamiliki vitu, ndio maana vinatutesa. Yaani naona shati ni yangu, ikiguswa kidogo napata shida. Kumbe nilipaswa kusema asante Yesu kwa kunipa nirithi shati hii, mali ni yako. Na pengine vingekuwa salama zaidi kuliko tunavyovimiliki sisi. Jina la Bwana lihimidiwe. Zaburi ya 24 aya ya kwanza. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Mpe yeye mwenye navyo vitu vyake. Mpe yeye mwenye navyo vitu vyake. Tumebakiwa na dakika chache, natamani nikimbie nikupitishe kwenye hii habari, nisiiache. Samueli wa pili sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 13. Samueli wa pili sura ya 16 aya ya 5 hadi ya 13. Tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi: basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama, kulitoka huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera, alitoka akalaani alipokuwa akienda. Sikiliza tena, akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote na mashujaa wote waliokuwako mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto.
Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba ya Sauli ambaye umetawala badala yake, naye Bwana ametia ufalme katika mkono wa Absalom mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ungekuwa wewe ndio mfalme, mtu anakutupia mawe, ungefanyaje? Si mnajua kinachowatokeaga? Yaani hata ukosee kwenye msafara wa rais na baskeli yako ukaingia tu hivi, unajua utakapoishia. Sasa kuna mtu kajitosa kwenye msafara wa mfalme, yeye yuko bize mawe na matusi juu. Sikiliza askari wa mfalme wanachojibu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya. Seruya alikuwa ni mama mjane mwenye watoto watatu waliokuwa mashujaa wa Daudi. Hao watoto walikuwa ni hatari mno kwenye vita. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu, na nivuke na kusihi nikaondoe kichwa chake. Hasira imeshawaka. Naomba tu uniruhusu nivuke nitoe kichwa. Haiwezekani akaleta utani huu hapa. Angalia, mfalme akasema, nina nini nanyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi. Utapata wapi utulivu wa kuisikiliza sauti ya Mungu wakati unatukanwa na kujua kwamba anayekutukana au aliyegonga gari yako ametumwa agonge? Tena ametumwa na Mungu amlaani Daudi. Kuna maeneo umeinuka kwa hasira, kumbe ungetulia tu uone utukufu wa Bwana. Basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Aya ya 11, Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenyamini huyu sasa, mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Mafumbo magumu sana. Kumbe Mungu uruhusu watu waje watuchokoze tu ili kutaka kutuimarisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Labda Bwana atayaangalia mabaya yaliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake leo. Kijana hakuishia hapo. Basi wakaendelea njiani, Daudi na watu wake. Shimei naye akaendelea juu ya ubavu wa kile kilima kwa kumkabili, huku akiendelea akilaani na kumtupia mawe, akaongeza na kurusha vumbi. Kama hujakaa Sambasha huwezi jua utamu wa vumbi. Vumbi la Sambasha ukienda na toyo hivi lenyewe linakutangulia mbele. Sasa unarushiwa vumbi na wewe ndio bosi, alafu umetulia tu. Ni wangapi miongoni mwetu wanaweza kuwa na utulivu kiasi hicho? Bwana asifiwe. Jambo la pili, ili kuondoa hasira, achilia matarajio ambayo hayajatimia. Achilia matarajio ambayo hayajatimia. Jina la Bwana lihimidiwe. Daudi kule yeye alimkabidhi Mungu ufalme. Alijua ufalme ni wa Bwana. Kwa hiyo hata ni kutukanwa, anayetukanwa ni nani? Ni Bwana. Nafasi uliopewa ofisini ni Mungu amekupa. Acha wamtese Mungu mwenyewe, kwa sababu ndiye aliyekukasimisha hiyo mamlaka. Usiruhusu wewe ukaanza kuiona ni ya kwako. Jina la Bwana lihimidiwe. Jambo la pili, achilia matarajio ambayo hayajatimia kwenye maisha. Kuna vitu ulitarajia vitimie, havijatimia. Yaani ulitarajia ukiwa na miaka 28 huo umeshaolewa, imefika 31 hujaolewa. Acha. Usianze kuleta shida. Unatembea kwa hasira. Kila mwanaume unayemuona unamfyatukia tu maneno. Tulia kimya. Kuna mambo ulitaka kuyatimiza mwaka huu hayajatimia, achilia hayo matarajio, usiendelee kuyang'ang'ania. Jina la Bwana lihimidiwe. Jitahidi kutulia kabisa, usije ukalazimisha yatokee. Utaishia kupata hasira, utaishia kuinua tu hasira huko ndani. Kuna vitu ulitamani vitokee havijatokea. Ulikuwa unaenda mahali ulitamani wakulipe, hawajakulipa. Angaliaga unavyorudi nyumbani, mishipa imekaza. Ukiwa unaenda, jua kwamba unaweza kupata au kukosa, ili moyo wako uwe na amani. Wanaweza kuja kukulipa wakati umelazwa kitandani unaumwa kwa sababu ya vidonda vya tumbo vya hasira uliokuwa inaiweka, wakati ukienda hawakulipi. Siku wanakulipa uko kitandani unatumia kwenye matibabu.
Jina alafu diwe Zaburi ya 62 aya ya kwanza na ya pili tunamalizia hapo, alafu ya 5 na ya 6. Sema, nafsi yangu ya mngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake. Yaani Daudi hana kingine anachokisubiria. Kweli anayo mipango ya kifalme, anayo malengo ya kifalme, lakini katika hayo yote ninamngoja Bwana peke yake. Ninafanya kazi kuyatimiza haya niliyojiwekea hapa, lakini moyoni mwangu ninamngoja Bwana peke yake. Haya mengine naweza kukwama yasikamilike vizuri kama nilivyotarajia, lakini namngoja Bwana peke yake. Hilo ndio lengo moja tu, taraja moja tu unalotakiwa kulibeba maisha yako yote. Mengine huwa yanatikiswa na kujaribiwa. Fikiri kama Ayubu angekuwa anangojea watoto wamsaidie kwa sababu amezeeka, alafu ndio watoto wanakufa wote 10. Unaweza ukaingiwa na hasira ambayo na wewe mwenyewe inakuua. Jina la Bwana lihimidiwe. Anasema yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Mambo ya ulimwengu yakija, sitahangaika. Neema ya Mungu itanifunika. Anasema nafsi yangu mngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Nitamtumaini yeye tu. Anasema yeye tu ndiye mwamba wangu na ngome yangu. Nimerudia hiyo aya ya 5. Jina la Bwana lihimidiwe. Kwa hiyo hakikisha ndani yako unaachilia hayo matarajio ambayo ulikuwa nayo. Moyo wako utakuwa na amani, hautakuwa na hasira siku zote. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Si tuko tayari kuanzisha mpango wa kuikomesha hasira? Tutaendelea kuwa watu wa hasira? Simama kwa miguu yako. Wakati unasimama, chukua na sadaka kabisa, alafu utaiweka moyoni. Tunaweza kuimba nipe moyo wenye sifa, beti moja tu. Kisha chukua sadaka iweke moyoni namna hii.
Nipe moyo wenye sifa, sio wa utumwa,
Wenye sifa sio wa moyo
moyo ulionyunyizwa damu ya thamani.
izwa Turudie tena, nipe moyo, nipe moyo wenye
Nipe moyo, nipe moyo wenye sifa, sio wa utumwa, moyo ulionyunyizwa damu ya thamani.
ya thamani. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili ambalo umesema nami asubuhi ya leo. Ninakuomba ee Bwana wangu unisaidie kwa neema yako niweze kuikomesha hasira ndani yangu. Kila inapoinuka niweze kuituliza, niweze kuituliza. Mazingira yoyote yatakayosababisha hasira ndani yangu, tangu leo, tangu leo nitaishinda, nitaishinda, nitaishinda. Nimejua ya kwamba mimi ni kiumbe cha agano jipya, cha agano jipya. Tangu leo ninaambatana na kushikamana na agano jipya, usafi wa roho, usafi wa roho, utulivu wa moyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, nguvu zozote za shetani, za shetani zinazochochea Hasira ndani yangu ninazikataa, ninazikemea, ninazikemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba kidogo, kemea hiyo roho ya hasira, kemea hiyo roho ya hasira. Yawezekana unajijua kabisa unayo hasira. Anza kusemesha moyo wako, uambie moyo wako ya kwamba tangu leo utaituliza hasira, tangu leo utaikomesha hasira. Hautakuwa mtu wa kukasirika, hautakuwa mtu wa ghadhabu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Ninaachilia neema yako Bwana ipite, ninaachilia neema yako Bwana ipite kwa kanisa lako. Akiwepo hapa mtu yoyote ambaye anateswa na hasira, ambaye anateswa na hasira, ambaye anateswa na hasira, ninaikemea hiyo roho, ninaikemea hiyo roho, ninaikemea hiyo roho. Haitamtawala tena, haitamtawala tena kwa jina la Yesu, haitamtawala tena, haitamtawala tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haitatawala maisha yake tena, haitatawala maisha yake tena, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana.